Kama Princess Wema Yanga na tukia zangu Chalinze.
Chalinze, kilichokutoa Chalinze mpaka hapa kwa Mkapa kitu gani?
Ni mapenzi tu, mapenzi ya timu Yanga naipenda tangu mtoto mpaka sasa hivi, yani naipenda sana. Labda kikubwa mimi ninachotaka tukuambia, waache labda marefa waache sana ile michezo michafu wanaotuchezea.
Michezo gani?
Michezo wanaotuchezea kwa mfano kutunyima pointi, kutunyima penalty, wanajua kabisa hizi ni penalty kabisa za wazi. Muda mwingine yani sijui anachofanya mimi hata sijaelewa bado.
Leo marefa wamewaonea katika eneo gani? Kwa wewe jinsi ambavyo mpira umetazama.
Labda ametuonea katika labda sijui niseme kwenye siku kwenye goli nini sijui. Mimi kidogo nishachanganyikiwa kwanza. Figisu, yani kifupi si figisu. Tunachoomba serikali popote alipo, waziri wa michezo popote alipo. Tunajua amesahau waziri wa michezo na habari amesahau wajibu wake. Yanga kila siku sisi ni watu wa kulia, Yanga kila siku sisi ni watu wa kulalamika, lakini kilio chetu hata najua serikalini anakiona anashindwa kukifanyia kazi. Tunawaagiza, Yanga ni timu kubwa sana kuliko mtu yeyote. Na tunachosema kwamba wakishindwa kutufanyia haki na wakiendelea na michezo yao michafu, tutakachofanya hasa hususan kwa marefa. Marefa tunajua wanatumwa na Simba na Mo wanatumwa.
Wananunuliwa.
Wanatumwa na nani mama?
Na Mo wanatumwa na Mo wanatumwa, marefa na Mo.
Wanatumwa na nani?
Kwa hiyo kama wanatumwa, tuna uhakika 100% kwa sababu kama ni marefa wanasheria hawafuati sheria zao za mpira.
Nyie mna uhakika gani? Nyie mna uhakika gani kama marefa wanatumwa?
Mechi zinaonekana.
Kwa nini mechi zinaonekana? Yanga anacheza vizuri, kwa nini wakosa matokeo?
Unaweza
Marefa ndo ananunuliwa.
Kwa hiyo marefa ananunuliwa marefa kwa sababu ya nyie.
Yes, marefa ananunuliwa. Na tunachoomba Manara michezo yake michafu naye pia aache mdomo wake, sisi hatutaki.
Sawa. Manara
Anaongea sana.
Manara anaongea sana.
Yanga brandi kubwa. Yanga brandi kubwa.
Manara anaongea na ile habari ya kutuharibia brandi zetu, fulana zetu anachapisha, anaandika vitu vya ajabu ajabu.
Kama GSM, Yanga brandi kubwa.
Manara atakuja kutupeleka sehemu mbaya. Tunaomba Manara popote alipo.
Yaani kimsingi Yanga sio timu ya kulalamika lalamika, isipokuwa kutokana na figisu figisu ambazo zipo, ndio maana leo hii tunatengenezewa mazingira kama sisi tunalalamika. Kwa mfano unaona mchezo wa leo, na sio tu mchezo wa leo, yani toka mchezo uliopita sisi tulikuwa tuna sababu ya kutoa sare, lakini pia mchezo wa leo tumeshinda bila makando kando. Isipokuwa tu sisi bado tuna kilio kwa kocha awe mwepesi kufanya sabu.
Kabisa baba, kabisa.
Awe mwepesi kufanya sabu pindi anapoona timu inahitaji matokeo. Kuna muda timu inacheza kwa kasi mno, alafu kocha anatakiwa afanye sabu, anakuwepo mzito. Sisi kikubwa ndio hicho kwa kocha, anatakiwa awe mwepesi kufanya sabu, lakini Yanga sio timu ya manunguniko. Isipokuwa tu tunamwambia Mpepe Chengo, tunamwambia Mpepe Chengo. Mpepe Chengo huyu kwa jina maarufu anafahamika ni Haji Manara. Jina lake ambalo sisi tumeamua kumpa ni Mpepe Chengo. Mpepe Chengo tunamwambia aache kuichafua brandi. Amepewa muda atuombe radhi. Asipofanya hivyo na sisi tutajua nini cha kufanya. Haji Manara ni mtoto mdogo, ni mtoto mdogo kuliko mtu yeyote.